Fil akhirah. Kadhalika junna min ash-shahawati almuaddiyati ila an-nar, kutokana na yale ambayo yanapelekea mtu aingie motoni, shahawat. Lianna an-nar hujibat bishahawat, kwa sababu moto umezungushiwa mambo ya shahawat. Kwa junna min ash-shahawati almuaddiyati ila an-nar, kinga ni funga, funga ni kinga inayomzuia mtu asiingie katika shahawat ambazo zitampelekea kuingia motoni akiwa duniani. Ama tumetaja hapa mtu aliyefunga hujikataza mwenyewe nafsi yake. Kuna baadhi ya mambo mwenyewe hujikataza akaona haya kuyafanya. Mathalan, umepita sehemu kuna television, kuna mziki, basi atanamisha macho chini mwenyewe tu, lakini mtu wa mziki kwa vile kafunga ananamisha macho chini kwa sababu ameikataza nafsi yake mwenyewe. Hii kuonesha kwamba ile funga ndiyo inayomsukuma kujiepusha na mambo machafu. Allah tuhifadhi. Kuna bwana mmoja, Allah amuongoze yule, huwa ananitia huzuni sana kipindi hicho, sijui sasa hivi kama tabia ile anayo au hana. Ramadhani nzima anafunga na anaswali qiyamul layli jamaa, tena sio ile cha baadhi ya misikiti huwa anaswali mbili baada al-isha, kadhalika na saa 8 usiku. Sasa uswali leo usiku kila siku, na akimaliza Ramadhan anafunga sita tu Shawwal zote. Siku ya kwanza ya sikukuu anakula, siku ya pili anafunga sita. Lakini akimaliza sita utajua kwamba leo kamaliza sita, utajua tu, sababu usiku patapigwa mziki na ngoma, keshalewa chirarira, anajilipa yote. Allah tuhifadhi. Yani yeye mwezi mzima halewi, anaswali, lakini ikimaliza ile sita tu Shawwali ile, kwa muda wa miaka 3 nilipoishi ule mtaa, anafanya hivyo hivyo, hajawahi kuacha. Allah tuhifadhi. Funga iwe sababu ya wewe kubadilika baada ya kuingia, utoke ukiwa upo vingine. Naam. Hii ni ya pili. Tumesema junnatun minan nar au min ash-shahawati almuaddiyati ila an-nar au min sihami iblis, min sihami iblis, kutokana na mishare ya iblis. Kifunga sheitan hakusogelei wala yale anayo yalenga hayakupati kwa sababu ya funga yako. Kwa kifunga unapewa kinga kutokana na ighwa'u shaitan, upotoshaji wa ash-shaytan ambayo imetangulia katika hadith huko nyuma, watughallu fihi ash-shayatin au suffidat ash-shayatin maradatu al-jinni, kama ilivyotangulia, au wasulsilati ash-shayatin. Kwa aliyefunga iko ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, mtu huyu ana kinga ya Allah tabaraka wa taala kutokana na sihamu Iblis, mishare na ulengeshaji wa Iblis. Hii ni maana ya junna ambayo imetaja ahlul ilmi katika vitabu vyao, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika imekuja hadithi nyingine katika fadhila ya funga juu ya kuepushwa na moto, walillahi fi kulli lailatin minhu utaqa'u minan nar, na ana Allah subhanahu wa ta'ala katika kila usiku wa Ramadhani utaqa'u minan nar, wale ambao anawaokoa na kuwaacha huru kutokana na moto. Ifahamikwe na kueleweka kwamba kila mmoja kati yetu Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ana sehemu peponi na ana sehemu motoni. Kila mmoja kati yetu, mimi, wewe na wengine wote, kila mmoja ana mahali yake, ana mahali pake. Motoni ana sehemu yake na peponi ana sehemu yake. Yule ambaye ataghilibu mema yake ataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na hataingia katika ule moto. Sasa Allah anawaacha huru, kuna zile sehemu ambazo alikwisha ziweka kule, wataachwa huru hawa, hawatoingia katika moto wa Jahannam. Allahumma ij'alna minhum. Qala sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, lillahi inda kulli fitrin utaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ana kila muda wa kuftari pale wa kuwaacha huru, wa kuwaacha huru. Kila muda wa futari anao Allah waja wa kuwaacha huru. Hili halitofautiani ile hadithi Ya al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, idha kana awwalu laylatin min shahr Ramadan suffidat ash-shayatin. Fi akhir al-hadith walillahi fihi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Sasa layl, usiku unaingia muda gani? Unaingia baada ghurub ash-shams, wa dhaka al-waqt waqtu al-iftar, wakati wa kuftari pale. Walidha qala alayhi salam lillahi inda kulli fitrin, pale wakati wa kuftari, yani inda dukhuli al-layl, wakati wa kuingia usiku, baada ghurubi shamsi, Allah tabaraka wa taala huwaacha huru watu waja wake na moto wa jahannam kwa wale ambao funga zao walizifunga kwa utaratibu wa sawa. Kwa malipo yao yanaanza pale wakati kuftari pale, kwamba huyu leo kaifunga sawa kaachwa huru na moto. Allahumma ij'alna minhum. Sahihu targhibi wat tarhib. As-sawmu yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyama, funga itamuombea yule aliyefunga siku ya kiyama. Kwa maana funga itasimama kuwa ni muombezi yawm al-qiyama. Tunafahamu juu ya uzito na ugumu wa siku ya kiyama, na hakuna yote yule ambaye atatenda matendo ikawa amemkamilishia Allah subhanahu wa ta'ala atakavyo. Hata usali vipi, huwezi kusali bila ambavyo Allah amekuamrisha. Allah kwa rahma zake na huruma zake akubali ibada yako. Bas ndio hivyo tu basi, sababu hakuna anayeswali kwa ukamilifu wa swala yake, kwa khushu, kwa utimilifu wa khushu. Sababu ukiambiwa juu ya jambo la khushu, al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala alivyofasiri khushu, utasema kama mimi sijaswali mara moja. Kirejea katika tafsiri ya Imam Sa'di suratu Al-Mu'minin, alivyoelezea neno khushu, nini maana ya khushu na kusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tusema mimi sijakuswali hata mara moja. Zipite rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi hatujiaminishi juu ya haya matendo, bali narju Allah subhanahu wa ta'ala nakhafuhu min adhabi, tumtaraji Allah, tuogopa dhambi zake, twahitaji wa kutuombea, yani uombezi tunaohitajia zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viombezi ni hii funga ambayo sisi tunasomeshana sasa hivi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. As-siyam, funga. Siyam hapa ahlul ilm wana kauli mbili. Wapo waliosema siyam wa Ramadhan na wapo waliosema mutlaq siyam. Neno siyam kwa maana siyam inaingia siyam zote, ikiwa ni wajib au ikiwa ni mutatawwi, atatawwu, ikiwa ni wajib au tatawwu, ikiwa ni funga ya wajibu au funga ya sunna, zote zinaingia hapa. Na kauli hii ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, kwa sababu hadithi haikuainisha Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana uwezo wa kubainisha kama alivyobainisha kwenye ile hadithi ya mwanzo, man sama Ramadhan. Sawa, kulikuwa unaweza kusema basiyamu Ramadhan, lakini kasema as-siyam, alif wal lam liljinsi, kwa ni mustaghriq, itaingia kila inayoitwa as-siyam. Wal Qur'anu, na Qur'ani, wal Qur'anu, na Qur'ani. Sasa Qur'ani ndo kakhtalifiana wanawachuoni. Qur'ani hapa inakusudiwa mutlaq wa Qur'ani, au hii ina maana kama ile aya iliyokuja kwenye sura aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Qur'ani pa ina maana ya salatu al-fajr, sawa, salatu al-fajr. Sababu wanasema kwamba Qur'ani hapa bi maana qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku. Kina al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala yake na msimamo kwamba Qur'an hapa ni Qur'an hii inayosomwa qira'atan. Kwa kauli zote mbili zimekuja na zinafanyiwa kazi. Qur'ani kama Qur'ani yenyewe, wapo waliosema hivyo, na Qur'ani kwa maana ya qiyamul layl ambayo husomwa ndani yake Qur'ani kisomo kirefu, sababu qiyamul layl husoma kisomo kirefu, sawa, ndivyo ilivyo asili yake. Lakini haina maana kwamba kusoma kisomo kifupi haifai, hapana. Lakini asili ya qiyamul layli hurefushwa, sababu swali peke yako, swali na watu, kwa unajigisia wewe Mwenyewe. Sasa tuswalisha hapa swala ya magharibi sura refu, kisha qiyamul layl chako soma sabisma kila siku. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Yashfa'ani lil'abdi, viwili hivi vitawamuombea mja yaumul qiyama, siku ya kiyama. Yaqulu siyam, itasema funga siku ya kiyama. Ihtimalati zimekuwa nyingi katika hili. Je, siyamu yenyewe siyamu ndio itasema hakikatan, au itawakilishwa juu ya malak, au itakuwa ni mujassama? Sawa, kama ni itapewa kiwiliwili. Kuna akwali nyingi za wanawachuoni, lakini sisi tutachukua hakikata al-amr, uhakika wa jambo kama imetajwa siyam. Kama alosema atakuwa ni malaika atawakilishwa, kama alosema kutakuja kitu chenye kiwiliwili ndio kitakachosema, kama ilivyokuwa mauti atatengenezwa kiwiliwili cha al-khashab, yani kondoo al-kabsh. Sawa, hapo alosema itakuwa kadha, ni matamshi. Sisi tunasema hakika itakuja funga. Umeelewa? Yaqulu siyam, itasema funga, ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat, Mola wangu nimemzuilia huyo chakula na shahawat, yani jimaa, binahar, mchana, fashafi'ni fihi, nikubalie uombezi wangu kumuhusu yeye. Wayaqulu alquran, itasema Qur'ani, ala ma qulna, kiwa ni Qur'ani kwa maana ya Qur'ani yenyewe au ni qiyamu al-layl. Mana'tuhu an-nawma bil-layl, nilimzuilia yeye usingizi usiku. Kwa ikiwa ni qiyamu al-layl ndio wakati wake. Ikiwa Qur'ani, hadithi itaonyesha kwamba afdalul qiraa inachosomwa usiku, kisomo bora kinachosomwa usiku kuliko mchana. Kwa hiyo usiku ndo zaidi mtu arefushe kisomo chake, hasatan katika mwezi huo wa Ramadhan, usiku wake uwe ni mdogo kwenye kulala kuliko jambo la kusoma Qur'ani. Sawa, hili lawezekana na mtu akawa ni mwenye kujivunia katika hili. Tulitoa mfano jana pale Masjid Muhammad wa Khawla, watu wakatoa macho na kushangaa. Kila lawezekana kusoma Qur'ani kwa wingi Ramadhani. Tulisema jana na nakwambieni sasa ndio jambo la Qur'ani la kusoma hasatan usiku. Zimekuja kauli nyingi nyingi juu ya kisomo cha Qur'ani cha usiku, lakini mimi nisoma kauli moja tu na nimtaja mtawachoni mmoja tu ambaye ni al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, iliyonukuliwa maneno haya na mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Sulaiman rahimahullahu ta'ala, akinukuu maneno ya mwalimu wake akitaja wasifu mwalimu wake al-Imamu Shafi'i, anasema kana Shafi'i rahimahullahu ta'ala yakhtimu al-Qur'ana fi Ramadan 60 khatma. Umeelewa? Alikuwa Shafi'i rahimahullah akimaliza kusoma Qur'ani Ramadhani mara 60. Mara 60. Sasa nikauliza tu hesabu jana. Mara 60 kwa maana kwamba kwa siku asoma juzuu ngapi? Juzuu mbili. Kwa siku anasoma juzuu ngapi? Anamaliza Qur'ani mara, anasoma juzuu ngapi? 30 30 mara mbili. Umeelewa? Sasa usipokesha usiku utawezekana hilo jambo? Mchana wasoma Qur'ani na usiku wasoma Qur'ani. Ramadhani mara 60. Kuna mtu ambaye ana juzuu moja Ramadhani nzima. Na anaweza Ramadhani ndo kwanza yupo An-Namli. Yupo Namli yani. Kaanza huko Nasi. Yupo Namli pambana nayo. Atafuta juzuu ya 11, au sio? Allah tuhifadhi na tulinde. Isome Qur'ani usiku zaidi kuliko mchana. Lakini pia mchana waisoma Qur'ani. Usiku wako uwe mdogo kwenye kulala. Ni kipindi kifupi. Ni kipindi kifupi. Tunao hapa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Kina Abu Farhia sio na kesha siku za mitihani, lakini wengi wao nimepita form 4 hapa, si mlikesha mwaka wa form 4 wengine, na wengine mpita form 6 mkakesha mwaka wa form 6. Nataka nini mlikuwa? Tonge. Hamna, amtafute thawabu pale. Yaani ukae wasoma calculus hesabu utafuta thawabu? Hapana, kwenye calculus hakuna thawabu, hakuna thawabu. Una integrate pale unapata thawabu? Hakuna kitu hicho, hakuna. Hakuna thawabu. Sawa? Lakini ulikesha watafuta tonge. Kilicho ndani ya malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni a'dham, wala haiwezi kumithilishwa na haya ambayo sisi tunayatafuta. Kwa nini nafsi zetu haziendi huko zaidi kuliko huku? Hebu tudhamirieni Ramadhani hii, na watu washindane, wala usiogope kumuuliza mwenzio Ramadhani ya tano ushamaliza ngapi ndugu yangu? Kumuuliza mawili, ima utapata wewe nguvu na nashat, au utamtia nguvu yeye. Sababu kimuuliza ushamaliza ngapi ndugu yangu, ah, mimi leo Ramadhani ya tano nimeshafanya khitma mbili, shapata khatma mbili, wewe kwanza una moja yako, utapambana. Au huyu mimi na moja, ataona haya siku ya pili kuulizwa na yeye kumuuliza tena na ile ile moja, atapambania, si ndio? Kutena motisha katika ile, hakuna ubaya. Kwa tutakuwa tunaulizana, mimi nitakuuliza nikikuona ushamaliza ngapi ndugu? Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe. Adhini mwenye kuadhini. Naam, wayaqulu alquran mana'tuhu an-nawma bil-layli fayashfi'ni fihi, nikubalie uombezi wangu kwake. Qala fayushafa'ani, utakubaliwa uombezi kutoka kwa Qur'ani pamoja na as-sawm. Rawahu Ahmad wal Hakim, hadithi hukumu yake ni hadithi sahihi, amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Fadhila inayofuatia qala as-saimuna yadkhuluna al-jannata min babi ar-rayyan, wenye kufunga wataingia katika janna mlango unaoitwa Rayyan. Nafahamu kwamba janna ina milango, sawa? Na kuna watu wanafahamu kwamba miongoni mwa milango ya janna ni babu al-Firdaus. Hakuna babu al-Firdaus, hakuna mlango unaoitwa Firdaus, hilo lieleweke, sawa? Milango yote ya janna ile daraja ya juu kabisa inaitwa al-Firdaus. Mmenifahamu? Milango ya janna kuna babu ar-Rayyan, kuna babu as-sala, babu al-jihad, babu al-kadhimin al-ghaidh, babu at-tauba, babu hizi ndio babu za janna. Sasa kwenye babu al-kadhimin al-ghaidh a'la daraja inaitwa al-Firdaus. Kadhalika ar-Rayyan a'la daraja huitwa, kwa hiyo Firdaus janna zote daraja ya juu kabisa ndio huitwa al-Firdaus. Umeeleweka? Sio mlango wa janna huu, hapana, ni daraja katika janna zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fuhim? Sasa katika milango ya janna kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan, na Ar-Rayyan neno hili ni sighatul mubalagha min ar-rayy. Ar-rayy maana yake ni dhiddu al-'atsh, kinyume cha kiu. Al-'atsh ni kiu, ar-rayy ni kutokuwa na kiu. Kwa hiyo Ar-Rayyan ni sighatul mubalagha kwa sababu asli ya funga ni nini? Al-'atsh, kiu. Sasa Allah amehusisha maalum katika mlango huu kwa sababu hawatokuwa na kiu hawa watu, na imeitwa hivyo kwa sababu ya kuwa na kiu kule katika dunia. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا، حقيقة جنة كنا ملانغو يقال له الريان، unaitwa الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، watauingia mlango huo wale wafungaji siku ya kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia yoyote asiyekuwa wao. Yuqalu, patasema يوم القيامة, aina as-saimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumuna, watasimama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatauingia huo mlango yoyote asiyekuwa wao. Fa idha dakhalu, pindi wanapoingia, ughliqa lahum wa ughliqa, patafungwa, falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia mwingine yoyote baada ya kufungwa mlango wa Rayyan. Kwa hiyo wamehusishwa as-saimuna peke yao, na hawa wanakusudiwa hapa ni wale waliokithirisha katika jambo la kufunga Ramadhan, wao wanafunga.
Na funga za sunna hizi inayokuja mbele, wao ni wenye kufunga. Sitatu Shawwal twende, yaumu Arafa twende, yaumu Ashura twende, ayyamul bidh twende, alithnaini wal khamis imekwenda, na nyingine ipi? Ha? Au zikwisha? Yaumu Arafa shataja, yaumu Tasua, Shahrullah al-Muharram ni funga mutlaq, wasifunga tu. Kadhalika Shaaban, kadhalika ashru al-awail min Dhulhijja, na mfano wafunga kama hizo. Wao wamekithirisha katika hili, ndio wanakusudiwa katika hadithi hii. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika haya na atujalie tupende katika jambo ibada ya kufunga. Muttafaqun alayhi. Yub'idu Allahu 'ani as-sa'imi harra jahannama 70 sana. Allah subhanahu wa ta'ala humweka mbali yule mwenye kufunga na huliweka mbali lile joto la jahannam, sikwambii moto wenyewe, joto la jahannam kwa kitambo cha masafa ya kitambo cha masafa cha mwendo wa miaka 70, masirata 70 sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku katika njia ya Allah, fi sabilillah bimaana fi athnai aljihad, amefunga katikati ya jihadi. Waqila biikhlas, kwa ikhlas. Na zote maana mbili zinabebwa katika maana ya hadithi. Fi sabilillah, kwa maana amefunga yeye katikati ya jihadi. Lakini akasema ahlul ilm, itakapokuwa funga yake haikumuondoshea nguvu zake. Ama ikimuondoshea nguvu katika jihad, fal afdalu alayhi an yuftira, lililo bora kwake yeye ni kula ili apate nguvu. Kadhalika maana nyingine fi sabilillah, kwa ikhlas, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakufunga kwa sababu ya kufuata mkumbo wa watu. Sababu mara nyingi hii Ramadhani pia huwa tunafuata mkumbo kwamba ndiyo ada, Ramadhani mwezi wa kufunga basi. Tena watu hawali mchana Ramadhani, jambo limeisha. Lakini kuna mtu anafunga lillahi ta'ala, ndio anakusudiwa katika hadithi hii. Baada Allahu bidhalika alyawm, atamweka mbali Allah kwa sababu ya funga hiyo ya siku hiyo. Harra jahannama, atamweka mbali na moto wa jahannam. An wajhihi, kutokana na uso wake, kwa maana yeye mwenyewe, sababu dhukira juz'un minhu, imetajwa sehemu ya mwili wake, maksudi yake ametajwa yeye mwenyewe. 70 kharifa, kwa kharif, kharif maana yake sana, mwaka. Kharifa inakusudiwa 70 kharifa, ay masirata 70 sana, mwendo wa miaka 70. Masafa atakayopatikana kwa mwendo wa miaka 70 ndio itakuwa masafa baina ya huyu mtu na moto wa jahannam, au joto la moto wa jahannam. Hii ni fadhila katika fadhila za funga. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani. Fihi tuftahu al-janna, ndani ya Ramadhani kuna kufunguliwa milango ya janna, watughlaqu abwabu watughlaqu an-nar, na hufungwa milango ya moto, watusaffadu ash-shayatin, na hufungwa mashaitan, targhiban lil'amilin, ili kuwaraghibisha wale watendaji katika Ramadhan. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Ramadhan futihat abwabu aljanna, pindi inapoingia Ramadhani hufunguliwa milango ya janna. Hadithi tumeelezea maana zake hizi nyuma, sio? Maana fathu abwabi aljanna na ghalqu abwabi an-nar, mwanzo kabisa wa hadithi. Lakini ziada ya maneno futihat ni tofauti na neno futihat. Futihat ni tofauti maana yake na futihat. Futihat ta ukiangalia ina shadda, sawa, katika uslubu au katika qaida ya watu wa lugha, hasa watu wa sarfu, idha zada ala almabna yazidu almaana, siku zote neno likizidi mjengeko wake maana pia huzidi, sawa. Neno likiwa limezidi herufi, mfano ukisema sama, maana yake ni sama, amefunga, sio? Herufi ngapi? Tatu. Sama tatu, herufi tatu. Tukisema siyam, herufi ngapi? Nne. Si imezidi tayari?
Basi pia itazidi maana, maana yake sio amefunga, itakuwa na maana nyingine. Sawa. Kadhalika futihat ina maana nyingine na futihat ina maana nyingine. Sawa. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam ametumia futihat kwa mudhaaf ya ta, kwa maana kwamba milango ya janna hufunguliwa wazi, kutiliwa mubalagha. Kuna kufunguliwa, mlango umefunguliwa lakini haujawekwa wazi. Ile ni futihat, ule pale ni futihat. Sawa, ule ni futiha, umefunguliwa wazi kabisa. Kiswahili behewa kabisa. Sawa si? Sababu behewa ina maana ile la treni na liko jitu liko, sababu behewa liko wazi, linapotumika behewa sababu lipo wazi ndani. Sasa ule mlango upo behewa. Sasa hizi basi wanatoshia. Mlango upo wazi kabisa, inaitwa futihat. Lakini ikiwa hatujaukomea itakuwa ni futihat au futiha. Sawa? Nimeeleweka? Kwa alhasil, futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa sulsilat ash-shayatin. Sulsilat ni maana ya tasfid, suffidat. Sawa. Kadhalika taghlil, tughallu ina maana moja, wamefungwa mashaitani. Tumeelezea pia muradi wa maneno haya. Kadhalika ndani ya Ramadhani miongoni mwa fadhila zake, fihi lailatul qadri. Ndani ya Ramadhani kuna usiku wa al-qadr, wa makadirio au usiku wenye cheo. Huu patikana na Ramadhani peke yake, ala qawl ar-rajih min aqwali al-ulama, sababu waliosema unapatikana mwaka mzima. Hii kauli ipo kwa unapatikana mwaka mzima. Sikana katika Rajab huko, katika Shawwal, hii kauli ipo. Lakini kauli yenye nguvu na kauli ambayo wengi wa watu wanaiamini ni kwamba unapatikana ndani ya Ramadhan, tena kumi la mwisho, kwa ahadithi zilizokuwa zimekuja. Na kina Abu Musa kata shauri sawa kwamba ni tarehe 27. Mkata kauli moja kwa moja baadhi ya masahaba tarehe 27 ya Ramadhan. Hiyo itakuja mbeleni katika maelezo yake. Alhasil, ndani ya Ramadhan hupatikana usiku unaoitwa Lailatul Qadri ambao haupatikani nje ya mwezi wa Ramadhan. Ndio maana tunapokuwa tuwataja ile al-ashr al-awail min Dhul-Hijja tunasema ni afdalu ayyam, ni masiku bora. Hakuna siku bora zaidi ya ile. Ma min yawmin au min ayamin afdal min ayami Dhul-Hijja, yani ayyam Dhul-Hijja, hakuna zaidi ya masiku yale. Kisha hapo tunaambiwa kwamba kumi la mwisho al-ashru al-awakhir min Ramadan afdal, ni bora. Lipi bora sasa kati ya al-ashru al-awail min Dhul-Hijja au al-ashru al-awakhir min Ramadan? Lipi ni bora kati yao? Al-Allama Ibn Baz rahimahullah akasema zote mbili ni bora, lakini kila moja ubora wake kwa nafasi yake. Al-ashru al-awail min Dhul-Hijja ni bora mchana wake, sio usiku wake. Kwa nini? Kwa sababu mchana wake panapatikana siku mbili bora kwenye dunia. Siku ya kwanza ni yaumu Arafa na siku ya pili ni yaumu An-Nahri. Kuna khilafu baina ahli al-ilmi kati ya yaumu Arafa na yaumu Nahri, ipi bora zaidi? Kuna waliosema yaumu Nahri ni bora kuliko yaumu Arafa, na kuna waliosema yaumu Arafa ni bora kuliko yaumu An-Nahri. Sawa? Na kumi la mwisho la Ramadhani ni bora kwa usiku wake. Kwa nini? Kwa sababu hupatikana Lailatul Qadri. Nimeeleweka? Qala sallallahu alayhi wasallam, lillahi fihi lailatun khairun min alf shahrin. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani usiku bora zaidi kuliko miezi 1000. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani lailatun, usiku mmoja, mufrad. Usiku mmoja mufrad. Sasa watu wafunga tofauti tofauti. Haya. Khairun, bora zaidi. Khairun ismu tafdhil mughayyar, sigha yake ilikuwa ni akhyar asli yake, kibadilisha kawa ni khairun, bora zaidi usiku huo, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Liyantabih ahadun minkum, tanabahi mmoja wenu katika haya maneno.
Hakusema Rasul alayhi salatu wassalam lillahi fihi laylatun tusawi min alfi shahr, la, wala tuadilu min alfi shahr, khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Nini maana? Maana kwamba tendo litakalotendwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri haliwezi kufikia ubora wake hata kama litatendwa tendo hilo kwa miezi 1000 ambayo ndani yake hamna Lailatul Qadri. Yani man qaraa al-Quran mathalan sura al-Ikhlas, man qaraa surat al-Ikhlas fi Lailatul Qadr qira'atuhu khairun, ni bora kisomo chake huyu kuliko kusoma sura hiyo kwa muda wa miezi 1000 anasoma, ambayo haimo ndani yake Lailatul Qadr. Sio sawa, haifikiwi. Umeeleweka? Jazakumullahu khaira. Ikiwa ni hivyo basi, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, man hurima khairaha faqad hurim, atakayeharamishiwa kuhuisha usiku huo, kwa hakika huyo ndiyo aliyeharamishiwa khairi zote. Nasallallahu alafiya wassalama. Tunaomba Allah tuhifadhi na hilo na tujalie tudiriki Ramadhani kwa uzuri na tuazimie azma yetu kama anavyosema ahlul ilmi, kana salaf, walikuwa as-salaf yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wayaquluna, huwa wanasema hivi, Allahumma urzuqna aljidda walijtihad, ewe Allah turuzuku ndani ya Ramadhani jiddi na jitihad. Aljiddu walijtihad ni maana maneno mawili maana tofauti. Aljiddu maana yake ni ukweli wa azma, walijtihadi ni juhudi ya kuitekeleza azma yako. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie nguvu kupokea mwezi wa Ramadhan, kadhalika kufunga mwezi wa Ramadhan na kuazimia mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhan na kuyatekeleza yale ambayo tumeazimia. Tusiingiwe na uvivu ndani ya mwezi wa Ramadhan, na tukumbushane baina yetu ili kuweza kuziamsha zile nashato zilizomo katika vifua vyetu. Tutaishia hapa